Wamechoka. Tunda la kanisa hilo, oh, tunda la kanisa. Na hapa na masista na wanovisi na waaspiranti na wakandidati, wanakwaya makatekista na watoto na wazazi na ninyi pia. Basi nimemaliza kutambulisha watu mbalimbali. Mimi naitwa Padre Simon Liberio Bavugubusa. Padre Simon Liberio Bavugubusa ni mzaliwa wa parokia ya Mabamba, Kibondo. Ni paroko msaidizi wa parokia ya Sunuka Ziwani, huko tunaogelea na kula dagaa na samaki. Lakini pia ni mwenyekiti wa umoja wa mapadre wote wa Jimbo Katoliki Kigoma, UMAWATA. Pia ni muuguzi wa mwisho na mfiwa huko Bugando hospitalini, ambapo nilikuwa nimemuuguza padri wetu Father Vedastus Nyamurundwa pia. Kwa hiyo nilikuwa nimemuuguza, nilikuwa Bugando karibu mwezi mzima, na kabla yangu alikwenda Father Felix Ruboya, alimuuguza zaidi karibu miezi miwili hivi yeye, kuanzia Kabanga na Bugando. Basi nimefika hapa kwa minajili au sababu hiyo hiyo ya misiba. Tulitoka jana Mwanza tukiwa tumesindikiza mwili wa baba yetu Nyamurundwa, na tulifika mida kama saa 4 hivi na nusu ya usiku, karibu saa 5. Tukapokelewa huko, kulikuwa kuna masista walelewa wachache, mafrateri, mapadre na waamini wachache wenye mapenzi mema. Tunawashukuru kwa mapokezi, na baadaye tulirudisha mwili sehemu iliyoandaliwa. Ndugu zangu, nimefurahi mno, na ndio maana niliongeza kamuda kakubwa kakuhubiri. Najua kanisa hili kwa hapa bado ni changa, yani kwa uwepo wenu hapa. Kwa hiyo mnahitaji muimarishwe imani zaidi ili kuondoa ule ukurutu wa kiroho. Si unajua tena kwenye msafara wa mamba, na ilibidi nikomalie misumari na nati za Kijerumani kama za Brother Teo, kwa sababu najua mna ujenzi na mna kazi kubwa sana. Kwa kama mna kazi kubwa ya kufanya, ni lazima muwe na umoja, na umoja ni nguvu, utengano udhaifu. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme tu machache Kwamba nimefurahi mno kusali na ninyi. Kwa hiyo jana nikasema, tukawa tunaongea tuko barabarani tukiwa tumeleta mwili, tukasema tukawa tunaongea na Father Jamhuri Doctor, akasema huwa sijisikii vizuri, sijisikii kusali mapadri wawili watatu sehemu moja, huku waamini wengine wamekosa misa. Mimi nikasikia huwa nasikia kichefuchefu tukiwa mapadri wengi altare moja Jumapili, afu vigango vingine hawana misa. Kwa hiyo ili tusipate kichefuchefu, tukasema tutafute misa sehemu za kusali, wasije wakakosa, na wakati tumejaa kama pishi ya mchele. Wengine huwa wanakwepa kazi, sisi tuliomba kazi, tukasema tupeni kazi. Tumshukuru Baba Juliano Rubandanya, amefanya lojistiki hizo za kutupanga kuanzia usiku huo mpaka alfajiri saa 11:30. Anasisitiza, baba baba baba, watakupitia sawa na sawa. Tumpigie makofi Father Juliano Rubandanya. Kwa hiyo leo vigango vingi vimepata misa pale parokiani. Father Nyandwi amesali na Father Kitandara, padri mpya. Mwiramvya amesali Father Dr. Jamhuri Joseph Ibrahim. Mimi hapa, mimi Father Liberio. Alafu nani sasa? Father Arnold ana kigango kingine amekamata pia. Kwa hiyo tumetawanyika namna hiyo. Bila kusema maneno mengi, hii misa ya leo nitairusha kwenye mtandao. Nina TV online YouTube inaitwa Libe TV au Libe TZ Tanzania. Inafundisha Kiarabu, Kijerumani, Kifaransa na misa zote ninazoziadhimisha huwa napenda ziwemo humo. Lakini kuna kwaya na makongamano ya kwaya mbalimbali jimbo la Kigoma yanapatikana. Kwa hiyo wale wenye simu za kupangusa, smartphone, simu za kijanja, mtaandika Libe TZ au Simoni Liberio. Ukiandika jina langu yanakuja hayo. Lakini kuna mambo mengi ya kifamilia, malezi, kozi mbalimbali zimo humo. Kwa hiyo nafundisha kiujumla. Kwa hiyo ukiingia mle usubscribe, ushare, ucomment. Ubonyeze kale katufe kekundu tap. Alafu kila nitakachokuwa narusha na misa nikiwa live, ukiangalia utanikuta na utapata. Mungu awabariki sana sana sana. Wa masista na walezi, mniruhusu nimuinue kijana wenu mmoja, ni ndugu yangu. Sasa nisipojidai nijidai wapi? Na yeye mwenyewe atasema yani father wale ni mloko, yani hanioni. Basi naomba mnovisi, ni mnovisi japo si ya mji, ambaye ni ndugu yangu wa damu, aje hapa. Huyu ni ndugu yangu, sogea, msogelee ndugu yangu, sio na matatizo. Ndugu yake mwingine ni Sister Hilda Imelda Zakaria, anafanya utume Kasumo, si ndio? Najua hamjahamishana, japo hii ni miezi ya kuhamisha hamisha, na sisi tutahama mapadri. Ni miezi migumu sana ya mapadri na masista, kwamba kile kindizi changu nilichokilima sasa naondoka sijakila, na zile nyanya zangu bado sijavuna. Basi huyu ni ndugu yangu, na wanavutika miito kwa sababu pia wanaona, si ndio? Kama mahubiri nilipokuwa nakuja na likanzu sijawa padri, kwa katoto kadogo kakibiriti ngoma, sasa na mimi nataka kuwa sister. Basi kumbe ndoto zinaendelea. Kwa na sisi tumekuwa mapadri kwa sababu tuliona kaka zetu akina Deus Rubamba, basi tunavutika. Kwa hiyo na yeye pia alimuona ndugu yake pia Imelda sister, na yeye akaona avutike. Kwa hiyo niko hapa kupiga upatu na Na Debe, shirika la Bene Maria. Ingieni nyote wasichana wa wilaya ya Kasulu wote mnao fit. Sio wote tu mnao fit kwenye vigezo na masharti. Sio yeyote tu, mnao fit mwingie shirika hili. Kwa hiyo wapate basi wapanuke, na wamepanuka mpaka Kibondo, walikuwa hawajafika Kibondo, watafika mpaka Nyaronga huko. Kwa hiyo ingieni tu, wasijazane huku wilaya nyingine. Kwa hiyo hongera sana, wasalimie kidogo basi. Anaitwa Sara. Wasalimie na kidogo.
Asante sana baba. Waheshimiwa masista, waheshimiwa manovisi, pamoja na baba katekista na waamini wote, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Novisi Sarafina Liberatus Thomas, ni mzaliwa wa parokia ya Mabamba Kibondo. Ni kwa shirika la Moyo Safi wa Maria, yaani Bene Maria, novisi wa mwaka mmoja. Asanteni sana.
Basi umesikia hata sauti ya kisista sister anavyopanga mambo, haongei tu kama mama wa mtaa wa Shayo kule. Asante. Anaongea yale ya msingi tu mengi. Hongereni masista kwa malezi yenu na wanovisi wenzake na wengine wa postulanti, wa kandidati. Basi tulikuwa tunachochea ili hao watoto nao wavutiwe, wawe mabinti mabinti, wawe mapadre. Kwa nini mimi nilikuwa padre? Mimi nilikuwa padre, nilivutiwa sana na haya manguo. Nilikuwa nikiona hiki kinguo, yani nakipenda sana. Nikasema nitakihangaikia hicho kinguo mpaka nikivae kwa udi na uvumba. Lakini kitu kingine kilichonivutia ilikuwa ni ile kwa njia yake pamoja naye na ndani yake. Nilikuwa padre akiwa naimba na mimi nacheza cheza. Sasa mimi mpaka niimbe mpaka kieleweke. Father Aristarchus, kwa sababu ni rafiki yangu na mtani wangu, yeye Father Aristarchus Barazeduka ni wa Mabamba, yeye alivutiwa sana kuishi kwenye nyumba ya vioo ya mapadri. Ukiwa nje unaona, ukiwa ndani unaona nje. Lakini akasema yeye alivutiwa pia na kaharufu kazuri kanakopatikana kwa mapadre, mahanjumati nini, maakuli nini, mboga saba pale. Basi akasema mpaka na mimi niingie huko. Kwa hiyo nachotaka kuisema, Paulo anasema kuna Mungu anafanya makubwa kwa kutumia vitu vya kawaida, tena amevita vya kipumbavu. Kwa hiyo mtu anaweza mwingine akasema nimependa kuupadre nikiwa nafikiri siku nitakapokuwa padre nitakuwa mweupe kama mzungu. Kwa hiyo akawa anasoma ili awe siku moja kama mzungu. Sasa akapadrishwa na hakuwa mzungu. Unaona, hayo ni mambo ya kipumbavu pumbavu ya kitoto, lakini yanalenga kitu kikubwa. Mwingine akasema napenda upadre kwa sababu paroko wangu ana pikipiki kubwa pale Tabora. Jamaa mmoja Father Kandilo ni marehemu, alikuwa na pikipiki la hapa hapa mpaka Dar es Salaam ni masaa machache tu unahesabu. Ni saa ngapi ameshafika Dar es Salaam? Saa 9:30, saa 10 yuko Dar es Salaam, 12 jioni akiamka alfajiri. Kwa hiyo huyo amependa pikipiki, lakini upadri sio pikipiki, upadri si chakula, upadri sio vazi utavaa, lakini unasema oh, sasa imekuwaje? Upadri ni maisha. Kumbe waruhusuni watoto wenu wawe mapadre. Kule Moshi na Bukoba, karibu kila baada ya nyumba tatu kuna padre au masista watatu. Kule Moshi au mapadri watatu nyumba moja. Kwa hiyo tukimbilie upadre, tuwatunze watoto wawe mapadre. Lakini kama leo Jumapili hasali, Jumapili ijayo hasali, ijayo hasali, alafu unatoa novena na nia za misa za kuombea mtu awe padri, hata kanisani hujampeleka, ni kumwagilia mawe. Nisiwachoshe, niwatakie kila jema. Niko hapa kwa siku kadhaa, kwa hiyo mtembelee hiyo channel, msubscribe.
Mfuatilie vipindi hivyo. Siku nyingine nitakuja kuwatembelea mkianza msingi. Sijui msingi mlishaanza bado. Mkianza msingi mkiwa na harambee mtaniita ili nihamasishe. Sitaleta hela kutoka mfukoni, ila nitahamasisha. Nitahamasisha. Zitatoka kwenu ila kupitia kwangu. Mimi ndio nitakuwa nimezitoa kupitia kwenu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Nilikuwa nimesahau wanakwaya, hongereni, mnaimba vizuri. Mko wachache lakini nimeona mnaimba vizuri. Kwa hiyo kina dada, hizo sauti mziingize humu, kina kaka, kina baba, msiseme mmezeeka. Kwa Mungu hakuna uzee. Kwa Mungu sote ni vijana. Kwa Mungu hakuna kujisingizia. Ah, unajua Mungu mgongo ulikuwa unauma. Kwa Mungu sote ni vijana. Kwa hiyo watoto waingie humu. Lakini kitu kingine, anzisheni hata watoto wanaocheza. Shirika la Mtoto Yesu liimarike, muwe na vipindi Jumapili, watoto wakutane kama wakutane, vitu kama hivyo. Mna masista watawasaidia pia hapa na pale kwa utume. Imana ibahezagire cyane. Basi kama hakuna neno jingine, tusimame tupate baraka.